Saidi Ramovic.
Kwenye kacha ya Yanga ndo anaenda kukaa pale. Sasa kitu hiko Ibenge lazima kimchanganye. Umeona, na ana haki kwa mpinzani hata akimfunga Al Hilal Omdurman haisabii pointi, apewi.
Apewi.
Sasa na ukitaka kuona Pacome ana daraja kubwa sana, juzi Skudu alikuwa anafanya
Sijawahi kumuona huyu kocha akiongoza timu yoyote kwenye michuano hii klabu bingwa ama Confederation.
Ndio. Mimi ninachojivunia kupewa pasi na Ronaldinho Gaucho kwenda kufunga. Yaani kwenye maisha yangu chuma, ukisema pini pini kama anasema mtu chuma.
Mtu chuma namba 2.
Ndio kipa aloruhusu magoli machache. Hajafika mjini, ila sisi tunachoenda kukifanya kwenda kutofautisha madaraja.
Ndio.
Kama wewe Bravo ni mdoka pale usiulize Dickson Job, Ibrahim Bacca captain.
Hapa kati Dickson Jobu pamoja na Ibrahim Bacca. Hapa juu.
Hapa juu alimtaja yao, umeona akamtaja Diarra, tena Sergio Poku ndo aliwataja wengi sana.
Ona, kesho Al Hilal wana kazi ya kuzuia.
Kubwa mno, kubwa mno.
Wana kazi kubwa ya kuzuia.
Bwa mdogo katuletea machozi yake tunayo.
Ndio. Costi.
Tunayo. Blaza, blaza.
Kile ambacho sisi huwa tuna enjoy sana ukifanya tukiwepo nyumbani. Hatimaye leo imefika siku nyingine ambayo tuna muda na wasaa kuzungumza na familia yetu ya Finest Online baada ya safari ambayo tulikopo nayo hapo nyuma hapo ya kuelekea Mwanza, lakini sasa hivi tumerudi nyumbani. Tupo na CAF Champions League, lakini tuko na CAF Confederation Cup ambapo Young Africa ni mwakilishi wetu pekee kutoka Tanzania ambaye anashiriki michuano ya CAF Champions League, lakini Simba mnyama ni mwakilishi pekee ambaye anatuwakilisha kwenye CAF Confederation Cup. Niko na Miraji mara moja, tunakwenda kuzungumza michezo hii miwili. Young African anakwenda kucheza na Al Hilal Omdurman kutoka pale Sudan, lakini Simba anakwenda kucheza na Bravo kutoka pale Angola. Kitatokea kitu gani? Sisi tuko tayari kukueleza kile ambacho kwa sisi tunakiona ya kwamba ndicho kitu ambacho kitakwenda kutokea kwa mechi ya kesho ambayo Young Africa atakuwa kwanza kucheza, lakini vile vile kesho kutwa mnyama atakapokuwa dumbani. Kumbuka kwamba tunapokutana na Miraji kwenye touchline huwa tunawezeshwa na wababe, wataalamu na mabingwa wa kutoa bima nchini Tanzania, MJN Insurance, ambao hawa wanakupa bima tofauti tofauti kulingana na changamoto ambazo unazipitia, ikiwemo bima kwa ajili ya vyombo vya moto, magari, pikipiki pamoja na bajaji. Na usisahau ya kwamba MJN wako na bima kwa ajili ya makazi. MJN hao hao wako na bima kwa ajili ya biashara, na MJN hao hao wanakupa biashara na MJN hao hao wanakupa bima kwa ajili ya ujenzi. Wanakopatikana ni Victoria Place, barabara ya Bagamoyo, floor namba 1 pale, pasipo kusahau ya kwamba kupitia QR code hii pekee unaweza kuscan na kukata bima yako mtandaoni, wakati mimi na Miraji tunakuelezea kitu ambacho tutakiona kesho na kesho kutwa. Lakini vile vile usisahau ya kwamba mawakala wa Engen wako Tanzania nzima na wanafanya kazi masaa 24 kukupa bima katika muda ambao unahitaji wewe. Huku nyuma tukirudi tunakauga Kanzu Classic ambaye huyu anakupa muonekano nadhifu kabisa wa Kiislamu, mavazi ya Kiislamu, lakini vile vile kupamba maharusi ya kiume ambao makao yao makuu yanapatikana Ilala, mtaa wa Tanga na Arusha, lakini pale Dodoma wanapatikana Masjid Gaddafi pamoja na Arusha Roho. Miraji mara moja, UNO Che Guevara fiti shwari,
Fiti, fiti. Kama kana makochari kama kawa rekodi.
kwema kabisa
Kwema mzee wangu.
Miraji
Yaani kule Ubelgiji wananiita kapteni.
Kapteni. Tuanze na Young African kesho analifungua pazia la kundi A kwenye mchezo wa CAF Champions League na mpinzani wake ni Al Hilal Omdurman, timu ambayo nimeviona vitu vingi kupitia ile timu katika misimu kadhaa, lakini watu wanatamani kujua cha kwanza, Al Hilal Omdurman atakuwa mpinzani wa namna gani ikiwa kwamba ni timu ambayo haichezi ligi ya kwao, ikiwa imesimamishwa kwa sababu ya majanga ambayo yametokea.
Ndio. Ndio.
Je, kuto kucheza ligi ya kwao kunawapa mchekea Young African ya kwamba sasa wale si ligi hawana, tunatwanga?
Hapana, hapana, mechi ngumu Chagamba.
Mechi ngumu.
Mechi ngumu. Ukiangalia Al Hilal Omdurman wana uzoefu na mashindano.
Wana uzoefu.
Benchi la ufundi, viongozi na Ibenge kocha mwenyewe. Ibenge ukimwambia national team nyumbani, ukimwambia katika klabu vile vile nyumbani. Kafundisha national team ya Congo, kafundisha FC Vita kwenye level kubwa sana Chagamba.
Ndio.
Kwa hiyo ana uzoefu mkubwa sana kwenye mashindano ya Kiafrika.
Ndio.
Kwa hiyo anawajua Yanga na Yanga wanawajua Al Hilal Omdurman. Washacheza nao, umeona, na kocha akiwa huyo Ibenge.
Huyo huyo.
Kwa hiyo sasa hivi wanarudiana tena kocha akiwa huyo Ibenge. Kwa hiyo ni mchezo ambao ulikuwa mgumu sana Chagamba. Ila ukiangalia kwa namba, umeona, unaweza ukampa Yanga kwa sababu kwa ubora aliokuwa nao sasa hivi Yanga, na unampa chaguo la kwanza, yupo nyumbani na anautumia vizuri sana uwanja wa nyumbani Yanga.
Ndio, ndio.
Tumeona Yanga alivyocheza hapa na Belouizdad, tumeona Yanga alivyocheza na National Ahli hapo. Unaona kabisa ni timu ya aina gani inapokuwa nyumbani. Kwa hiyo iko kitu Chagamba, umeona Yanga wasiende sana kipaumbele kupitia hizo namba. Umeona, ila Wanacho cha kujivunia, lakini wasijivunie sana mpaka dakika 90 zitapoisha.
Miraji, turudi kwenye kitu ambacho amekizungumza Ibenge. Amesema kwamba yeye ameshtushwa kwanza na Young African kumbadilisha kocha.
Ndio. Ndio.
Alijipanga na mbinu ambazo anazitumia Gamondi.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku Yanga wamemleta kocha mpya Saidi Ramovic.
Ndio. Ndio.
Mwisho wa siku kitu ambacho anakutana nacho ni kwamba anaona kuna utata kwa sababu hajawahi kumuona huyu kocha akiongoza timu yoyote kwenye michuano hii klabu bingwa ama Confederation.
Ndio.
Anashindwa kuipata picha halisi ya Saidi Ramovic. Turudi tuseme ya kwamba kwa Young African hii itakuwa ni karata yao ya kumalizia mchezo ama bado inaweza isiwe karata ya kumalizia mchezo kwa Al Hilal.
Yote yanawezekana. Inaweza kaa karata kumalizia mchezo na inaweza vile vile siwe karata kumalizia mchezo, kwa sababu Ibenge ni kocha mkubwa.
Ndio.
Kwa hiyo sio kila kitu ambacho anachokiongea Ibenge tukiamini. Umeona kuna vingine anaweza kukuingizeni nyinyi kwenye mtego, mkaingia kwa asilimia kubwa sana kuona mchezo mshaumaliza. Alafu yeye akaona akaja kuwabadilikieni kutokana na ule mtego aliouweka.
Akaja kuwabadilikieni dakika 90.
Na vingine ukiangalia vile vile kiundani unaona kabisa ni maneno ya kimpira na haki kuongea vile. Ni kweli, unajua makocha wakubwa wanajiandaa kutokana na benchi la ufundi la mpinzani.
La mpinzani. Ndio.
Kama Gamba mbinu zake 1 2 3, akiwa nyumbani anacheza hivi, akiwa ugenini anacheza hivi. Sijui unanielewa Gamba. Na ukiangalia mashindano kama haya, benchi la ufundi linatumia nguvu kubwa sana kuliko hata ligi.
Sawa sawa, sawa sawa.
Sijui unanielewa, inatumia nguvu kubwa mno.
Ndio.
Maana yake inamaanisha nini ujue Chagamba?
Kuliko hata ligi kuu.
Unakuta kama Al Hilal Omdurman, unakuta kama kipindi kile Ibenge nani Gamondi hajaondoka, unaweza kukuta anaweza kucheki mechi za Al Hilal Omdurman hata 15 au 10. Anacheki mpaka mechi za ligi, anacheki mpaka mechi ambazo za msimu ulioisha, ingawa kuna baadhi ya wachezaji wengi waliondoka, lakini kocha si ndio yule yule.
Walishaondoka.
Maanake mbinu zake ni zipi?
Mbinu zake zipi?
Akicheza na Ahli anachezaje? Sio, unanielewa? Akicheza na chini ya Ahli, maanake nazungumzia timu ya daraja za kawaida.
Timu za kawaida kawaida hivi, au timu ndogo.
Umeona, akiwa nyumbani ugenini. Kwa hiyo anacheki video nyingi sana. Sasa anakuta Gamondi kaondoka ghafla. Kocha aliyekuja hana uzoefu na haya mashindano. Umeona, wala tusiongopee. Bwana Ramovic ana uzoefu sana na ligi ya South Africa. Kapiga sana vigogo, lakini kwenye mashindano umeona Yanga ndo anaenda kumtangaza. Umeona?
Yaani ndo anaenda kumweka kwenye frame sasa.
Ndo anaenda kumweka sasa kwenye frame, kwenye kacha ya Yanga ndo anaenda kukaa pale.
Watu jamani, kuna Saidi Ramovic.
Sasa kitu hiko Ibenge lazima kimchanganye. Umeona, na ana haki kuongea hivyo kwa sababu hajui atakuja na mbinu gani, hajui anatumia mifumo gani. Na hata kuja kuangalia South Africa hakufundisha ile majiant makubwa tuseme kama Mamelodi Sundowns, labda Kaizer Chiefs au Orlando Pirates, uone labda subiri nichukue hata video moja ya Orlando Pirates ya ligi ya mule mule ndani, kwa sababu nao wana uzoefu wa mashindano, niangalie anacheza kwa staili gani.
Ambaye atashiriki klabu bingwa. Niangalie. Ndio.
Umeona timu aliyofundisha hawana mchezaji kama Stephane Aziz Ki, hawana mchezaji kama Pacome. Kwa hiyo Ibenge anazidi kufanya nini?
Kuchanganyikiwa.
Anazidi kuchanganyikiwa.
Kwa kumbe inaweza ikawa ni mind game, lakini vile vile isiwe.
Na vile vile isiwe. Kwa hiyo vitu viwili vyote vinawezekana. Inaweza anaingiza Yanga kwenye mtego, anaweza kanajitetea mapema, kwa sababu kuja kuangalia Chagamba ana haki ya kuongea hivyo.
Anataka au akawa anajitetea mapema. Miraji, kuna lingine lipo hapa. Kwenye ligi ambao wanashirikishwa Al Hilal wanaongoza ligi.
Ndio.
Tena wana mechi chache kuliko hata wana mechi chache kuliko wenzao wote.
Ndio. Mauritania hiyo.
Wao wamecheza mechi 7 ila wanaongoza ligi.
Ndio. Ndio.
Wenzao wamecheza mechi 8 na hakuna aliyemfikia Al Hilal kwa pointi.
Ndio.
Hili jambo Young African aliogope, lakini vile vile tunarudi kwa Saidi Ramovic, amesema hawezi akaibadilisha timu ndani ya siku 6 peke yake. Tuanze kwanza na hawa wanaoongoza ligi ya Mauritania kwa kushirikishwa. Lakini turudi kwa Saidi Ramovic alivyozungumza kwamba hawezi kuibadilisha timu ndani ya siku 6. Tunarudi pale kwa Ibenge kwamba pale pale Ibenge alikuwa yuko sahihi au inakuwaje?
Ni kweli alichokiongea kocha Yanga ni sahihi kabisa, kaongea kiufundi zaidi. Hauwezi Chagamba ukaibadilisha timu ndani ya siku 6.
6.
Hiyo sio kweli.
Akatoa hata mfano wewe mwenyewe
Kwa hiyo manake atajitahidi kupita katika njia za nani? Za Gamondi. Kuona Gamondi anacheza vipi akiwa nyumbani, anacheza vipi akiwa ugenini, kwa hizi mechi za karibuni. Kwa hiyo na mifumo yake yeye ataongezea. Umeona padogo sana. Kwa sababu gani Chagamba? Mechi ni kubwa, ishafika karibu. Kwa hiyo kama atatumia nguvu kubwa sana kwenye mifumo yake yeye, na yeye hana uzoefu na mashindano ya kimataifa, lazima Chagamba kuna kitu kitakuja kutokea, tutakiona kabisa kipo tofauti.
Kubadilisha vitu vingi, mambo hatari.
Kwa hiyo lazima umeona kwenye upangaji wa kikosi, umeona hakitobadilika sana. Kama kubadilika ni mchezaji mmoja, hata wawili wanaweza wasifike.
Wawili watatu.
Umeona, ukiona wengine hawapo labda majeraha, lakini kama wote wamekamilika wachezaji wa Yanga, kikosi sio 8, 10.
Kikosi kinaweza kaka na watu 8,
Yaani kubadilika inaweza kabadilika mmoja. Mimi nakwambia Chagamba, 10 wale wale ambao tunawaona Yanga wakihitaji mechi, mechi ikiwa ngumu, wale wale ambao tunawaona ndio watauanza mchezo wa kesho.
10.
Ushanielewa Chagamba? Kwa hiyo hawezi kuibadilisha sana timu. Umeona? Kwa hiyo Ibenge yeye anaongea hivyo kwa sababu anajua kabisa yule kocha mimi ananijua sana kuliko mimi ninavyomjua yeye. Kwa hiyo anaweza kabadilisha kitu ambacho sisi tukakiona cha kawaida, lakini kikubwa ndio kikaenda kuwapa ushindi Yanga.
Kumbe ndo plani yenyewe.
Kwa hiyo lazima Ibenge aanze kujitetea mapema, na ukiangalia Ramovic naye lazima ongelee kimpira. Hauwezi timu kaibadilisha siku sita, hata kama timu ina squad kubwa. Kila kocha na mifumo yake, kila kocha na wachezaji wake. Ushanielewa? Kwa hiyo mimi nimemuelewa Ramovic na nimemuelewa Ibenge. Umeona? Lakini ukija kuangalia kwenye namba, umeona mimi karata yangu nampa Yanga.
Miraji, kuna kitu ambacho nimekuuliza hapa. Wao wako kwenye ligi ambao wameshirikishwa huko.
Ndio.
Wanaongoza ligi.
Ndio.
Kuna namna hii tunaweza tukaipa nafasi ya kwamba bado ni timu tishio kwa sababu wanaongoza ligi kule walikoshirikishwa.
Al Hilal Omdurman. Al Hilal Omdurman bado timu tishio. Na nimekwambia sababu. Wana uongozi uliokuwa bora, wana benchi la ufundi liliokuwa bora, umeona? Na wachezaji wengi wa Al Hilal Omdurman kama hivyo wametoka ASEC Mimosas, wakina Sergio Poku, wanajua haya mashindano. Ushanielewa? Na ukija kuangalia squad yao wanacheza sana kitimu, tofauti umeona ubora wa mchezaji mmoja mmoja. Hawana madaraja hayo kama wachezaji wa Yanga. Ila wanapocheza kitimu unaona kabisa hii timu imeandaliwa na ina benchi la ufundi lililokuwa zuri. Na ukiangalia ligi ya kwao, umeona sio kitu ambacho sisi tukipe kipaumbele, kwa sababu bado vile vile wana vizuizi kwenye ligi ya kwao kupata kile kitu ambacho kilichokuwa bora cha kujivunia kwao. Kwa sababu ligi ya kwao wanavyocheza na mpinzani, mpinzani hata akimfunga Al Hilal Omdurman haihesabii pointi, apewi.
Apewi.
Sasa unatarajia hiyo timu inaweza kuweka squad? Haiwezi kuweka squad kwa sababu hakinifunga, umeona faida kwake yeye, nikimfunga hakuna faida kwangu mimi zaidi ya kwake yeye.
Mimi nitapata injury bwana. Nikimfunga hakuna faida kwangu mimi.
Kwa hiyo kwa nini mimi nimuumize mara moja mchezaji wangu tegemezi? Kwa nini nimuumize Chagamba mchezaji wangu tegemezi? Kwa hiyo kwa ligi ya kwao bado vile vile wana mtihani. Lakini ingawa wanacheza mechi, umeona, lakini washindani, umeona hawana nguvu kwa sababu hawachukui pointi tatu kwao.
Hawana nguvu ya kutoa ushindani.
Ukimfunga huhesabii chochote, ukisuluhu huhesabii chochote.
Na akikufunga
Akikufunga yeye anaongoza tu ligi.
Kwa kifupi wanataka fitness.
Kwa hiyo sasa kwa wapinzani wanaocheza nao, umeona hatujui, umeona wanacheza kwa staili gani na wanaweka wachezaji wa aina gani, kwa sababu bado inawabana sana kwenye upande wao.
Wanataka fitness.
Kwa hiyo hiko kitu kwenye ligi ya kwao bado vile vile umeona kinawabana, lakini sio kitu ambacho tukipe sana kipaumbele. Mimi namuogopa sana Ibenge kwa sababu hapa nyumbani anapajua.
Miraji hapa nyumbani anapajua, lakini katika wachezaji watatu ambao waliwataja Al Hilal wametaja wachezaji hao watatu kutoka Young Africa, hawa ni balaa, akiwemo Stephane Aziz Ki, Pacome pamoja na Max
Ya, ni kweli. Ni kweli. Stephane Aziz Ki, Pacome, Max Nzengeli. Na ukitaka kuona Pacome ana daraja kubwa sana, juzi Skudu alikuwa anafanya interview. Umeona alikuwa anafanya interview Skudu, nilimsikia anakwambia katika maisha yake ya mpira wachezaji ambao kacheza nao wenye vipaji vikubwa kwenye ligi ya South Africa na ligi ya Tanzania ni wachezaji wawili.
wawili.
South Africa mmoja, Tanzania mmoja. Umeona South Africa, umeona kacheza naye Teko Modise. Hiyo mashine ilikuwa balaa.
Wewe
Alikuwa na vitu vyote vya mpira. Hujamshuhudia Chagamba bado janja mdogo wangu. Teko Modise.
Tiko Modise.
Skudu anakwambia wewe ni mchezaji kwangu mimi, umeona? Yaani najivunia kucheza naye timu moja, Teko Modise. Haya, ukija kwa upande wa kwetu sisi hapa Pacome.
Ligi kuu hapa.
Pacome anakwambia ni vile vile najivunia kucheza na Pacome. Yaani wachezaji wawili kwenye maisha yake yote ya mpira Skudu.
Anajivunia kuwa nao kwenye squad moja.
Kwanza anajivunia kuwa nao squad moja, yaani wana vipaji vikubwa alafu kacheza nao timu moja.
Bwana umesikia hiyo?
Unajua unaweza ukatamani umeona kucheza na mchezaji fulani unamkubali alafu usipate bahati hiyo.
Usipate nafasi ndio.
Umeona kama Messi katika interview zake zote anakwambia kitu ambacho mimi nachojivunia kupewa pasi na Ronaldinho Gaucho kwenda kufunga. Yaani kwenye maisha yangu mimi
Oh, hilo jambo kubwa.
yaani iko kitu sitokuja kukisahau.
Hilo jambo kubwa.
Sijui unanielewa ndo Skudu umeona wachezaji wake pendwa anakwambia Pacome, umeona na Teko Modise, na akapata bahati kucheza nao.
Ronaldinho anakuwekea assist.
Kwa hiyo Chagamba unaona kabisa kama Al Hilal Omdurman wanaijua sana Yanga.
Wanaifuatilia.
Tena wanaifuatilia kwa undani sana. Na kuna baadhi ya wachezaji Al Hilal Omdurman wanawakubali Hao wachezaji watatu. Umeona wanakubali kama Sergio Poku, kamtaja Stephane Aziz Ki, kamtaja Pacome, kamtaja Yao, umeona kamtaja Diarra. Tena Sergio Poku ndo aliwataja wengi sana. Kwa sababu ukiangalia hata Diarra hajacheza naye, lakini anamuona.
Ndio. Tungesema hao wengine akina Yao akina Azizi wametoka kule.
Kamtaja Lydia Ucho, hajacheza naye lakini kamuona. Kamtaja Mudathiri haya hakucheza naye lakini kamuona, anamuona national team, anamuona kwenye klabu yake.
Miraji, hem tumalizie hapa. Wewe unataka kwenda kuwaua Al Hilal. Unapewa wachezaji wa Yanga wote unawajua. Nipangie kikosi 1 mpaka 11.
Golini Diarra.
Ndio.
Fullback mbili Yao Kouassi.
Kama kawaida.
Kama kawaida. Kama kawaida.
Shadrack Boka
Shadrack Boka pale usiulize, Dickson Job, Ibrahim Bacca captain.
hapa kati, Dickson Jobu pamoja na Ibrahim Baka. Hapa juu pamoja na mwenzake Mudathiri.
Hapa juu Lydia Ucho, Mudathiri Yahya. Winga Max Nzengeli, winga huku mimi namweka Pacome.
Ndio 10.
Stephane Aziz Ki, Prince Dube mwana mfalme.
Hapo umemaliza.
Hilo chama, mimi nalala tunaagiza juisi tu.
Ukimaliza unauliza zimepita ngapi?
Yaani mimi nalala nikiamka na kunywa juisi wala siulizi ngapi.
Nacho kisi.
Dakika 90 naenda kwa muhindi tu.
Huwezi amini Miraji hata kubeti hajui. Miraji, tumalizie hivi. Mimi kwa ninachokiona kesho Al Hilal wana kazi ya kuzuia.
Kubwa mno, kubwa mno.
Wana kazi kubwa ya kuzuia.
Kubwa mno, na wataenda kupunguza idadi ya magoli.
Bas.
Lakini kufungwa kubwa pale pale.
Miraji, tuhamie kwa Simba dhidi ya Bravo. Bravo ndani ya mechi 11 kwenye ligi kuu amesuluhu mechi 5, ameshinda mechi 3, kafungwa mechi 2.
Ndio. Ndio.
Yaani ndani ya mechi
Michezo 11 akashinda michezo mitatu, ana suluhu 5. Usijui unaelewa, akashinda michezo 11.
11 yani.
Kashinda michezo mitatu, ana suluhu 5, 8, kafungwa michezo mitatu.
Ndio.
11 unapata hiyo. Karuhusu goli zaidi ya 12.
Yaani kuko wazi.
Kupo wazi mwanangu. Kupo wazi Chagamba.
Na mpaka sasa hivi hajafika mjini.
Hajafika mjini, ila sisi tunachoenda kukifanya kwenda kutofautisha madaraja.
Ndio.
Kama wewe Bravo ni mdogo, namba zikuruhusu na hata kwenye mashindano kutakiwa kuwepo.
Ila hukutakiwa kuwepo.
Na vile vile kumbuka kabisa sisi bwa mdogo katuletea machozi yake tunayo.
Ndio Costi.
Tunayo. Blaza, blaza.
Wamenitoa.
Huyu ndo alionipiga huyu. Kwa hiyo kumbuka kabisa Chagamba.
Unanikumbusha nilipokuwa nasoma shule ya msingi, nilikuwa nasoma na bro wangu shule hiyo hiyo. Ukinigusa nitagonga dirishani.
Sema wewe ulikuwa mkorofi sana, blaza zako sikanipa mpanga zako. Anaambia kwanza ulikuwa mkorofi sana. Alafu kitu unachojivunia blaza pale alikuwa tembo. Kwa hiyo kafu kweli.
Kwa hiyo Miraji hapa mnachukua kesi ya Costi, mnachukua na ule udogo wa Bravo.
Bwa mdogo katuomba blaza. Alkisasa haka, hata kama sio wewe, mimi si mdogo wako, si damu moja, basi naomba kaniwakilishe.
Mali ndio. Ndio.
Kwa hiyo Chagamba sisi tunataka tukatofautishe.
Kitakachomkuta. Level ya Bravo.
Kwa nini tupo nafasi ya 6 Afrika?
Alafu Bravo hata 20 bora hayumo.
Alafu we Bravo upo ya 60, alafu tuletee Mbanga Benjamin Mkapa. Yaani ule kakosa kwa kosa anatakiwa ile chuma 4 5.
Akikosa hiyo.
Alafu unapigwa mpira mwingi mno. Kibisawala anakuja, Ladack Chasambi anakuja, Yusuf Kagoma mtu chuma pale anafanya kazi zake.
Kibisawala bado.
Alafu Fernandez anaambia tembea, Mzee Saidi anaambia mabambo, hatari baba.
Usiseme mambo. Miraji, kuna namna ukijaribu kuangalia Bravo, ukijaribu tu kuangalia kwenye dakika 90 kuna haja ya kuheshimu.
Ndio. Tena pakubwa sana Chagamba, ni mchezo wa mpira. Lazima tuheshimu. Chagamba, sisi tulikosa heshima mpaka leo iko kitu mimi siwezi kukisahau kwenye maisha yangu. Na ukiniambia mchezo gani wa kwanza uliokuumiza mno ulitamani usingeshabikia Simba kama ungekuwa bado upo mdogo, unaulizwa haya kwenye mchezo wa mpira chama gani ulitaki? Ningesema silitaki Simba, silitaki Yanga, silitaki Azam, silitaki Mtibwa, silitaki Kagera. Kiufupi sitaki mpira. Mechi na Jwaneng Galaxy.
3-1 kwa Mkapa.
Tulikosa heshima.
Hapo ashaongozwa mtu goli 2 kwao.
Tulikosa heshima Chagamba, wala tusiongopeane. Kwake tushamchukua goli 2 Benjamin Mkapa, mpaka half time tunaongoza goli 1, tukaona mechi imefanya nini?
Imeisha.
Imeisha. Kaki imetokea nini? Ile ni kukosa heshima. Lakini kama tungekuwa tuna heshima, mchezo bado tunauhitaji na mchezo bado, umeona, tuulinde na mchezo bado tuuheshimu.
Yule angekufa nyingi sana.
Wala Chagamba asingetutoa. Kwa hiyo Chagamba, ingawa Bravo na sisi madaraja tofauti, lakini tunatakiwa tumuheshimu vibaya mno.
Ndio maana zikawekwa dakika 90.
Ndio maana sikia kwa dakika 90, alafu ndio maana mpira unatafsiriwa, umeona ni unajua kwa sababu gani?
Una matokeo ya kikatili.
Yaani tofauti ya madaraja.
Alafu matokeo yanayokuja kutokea. Unajiuliza hivi kweli?
Chagamba, mimi ndo mchezo namba moja. Namba moja. Umeniumiza mpaka nilienda kuuchukia mpira. Mchezo na Jwaneng Galaxy.
Haki ya Mungu nakwambia Chagamba.
Miraji,
Mimi ukiniuliza mchezo namba 1 Chagamba, mimi nimetoa machozi. Yaani Chagamba siwezi kuusahau kwenye maisha yangu na Jwaneng. Ingawa Jwaneng tumempiga goli 6-7, lakini bado naona kama itosheleze kwa kitu alichotufanyia sisi.
Kwamba kile kipigo cha juzi hapa hakikuwa tosha.
Mimi naona kama vile bado, yaani naona kama bado hatujalipiza kitu.
Miraji, hawa hapa Simba wote squad yake full squad iko sawa kabisa.
Simba.
Kocha Fadlu anasema hivi, Miraji, mimi naomba unichagulie wewe, nataka niondoke na hawa Bravo.
Alafu kipindiko King Faida anatulisha mama ubaya, ubaya ubwela, mama ubaya. We, baba hilo goma likipigwa hilo, alafu kipindiko Simba bado hajaelewa, ndio utalijua Faida ubaya ubwela.
Hivi King Faida anajua kama Blaza Hilary anamtafuta?
Anajua na Blaza Hilary leo live na King Faida.
Anamtafuta.
Anamtafuta King Faida na leo live Blaza Hilary na King Faida wanaonana live.
Ndio. Wanaonana hivi hivi hivi.
Hey.
Ndio.
Hey. Kwa hiyo Chagamba, ukizungumzia mchezo wa Bravo, Fadlu anaenda kupanga kosi lake, mechi anaitaka. Awe Chagamba, kosi linaenda kupangwa la fainali.
Namba 1 pale golini.
Oh, pini pini Kamara, mtu chuma.
Namba 2
Ukisema pini pini Kamara sema mtu chuma.
mtu chuma, namba 2.
Ndio kipa aloruhusu magoli machache ligi ya NBC. Kama unabisha toka mbele.
Sawa. Na mwenye clean sheet nyingi.
Kama unabisha, mimi hiyo sitaki. Ndio kipa aloruhusu magoli machache ligi ya NBC. Kama unabisha toka mbele.
Miraji, twende namba 2.
Kwani umenielewa?
Nimekuelewa, twende namba 2.
Yaani peke yake sio wamebadilishana badilishana. Kwa sababu Azam nao wameruhusu magoli machache, lakini Azam angalia mara leo huyu mara huyu, sisi huyu mmoja pini pini kama la mtu chuma.
Yuko peke yake. Wamebadilishana badilishana. Mmoja. Namba 2.
Namba 2 usiulize Chagamba. Shomari Kapombe, Shom the way.
Shomari Kapombe. Namba 3 Mohamed Hussein Zimbwe Junior.
Mohamed Hussein mwite kapteni.
Che Malone Fondoh Abdulrazak Hamza.
Chama Fondo Abdulrazak Hamza.
Namba 6, namba 8 Deborah Fernandez kwa chini.
Yusuf Kagoma mtu chuma. Deborah Fernandez yupo juu, chini anamaliza mwenyewe mtu chuma.
Ndio.
Yusuf Kagoma.
Winga.
Winga usiulize, Ladack Chasambi yeye ni Azadi.
Winga.
Winga Kibisawala, Chagamba bado huyo.
Kibi Sawala si bado?
Sema ananitawala mdomoni.
Winga huko sasa.
Winga, King of Jangwa, King of Jangwa, Awesu Awesu, Captain Lucho.
Awesu Awesu. Namba 10. Namba 10.
Namba 10, Jean Charles Ahoua.
Hapo unachagua nani uko naye? Wa.
Kule mbele, Christian Ateba Mbida ana vitu fulani anakupa. Alafu kipindi hiko Dese Carlos Tevez Mukwala unamuingiza kama katika dakika 60 75 hivi.
Steven Dese Mkwala. Naongoza goli 3 hapo.
Hapo hapo Bravo kashakula chuma 4, alafu King Faida huko kawaka huko. Yaani huko King Faida anatoa chuma hii anaweka chuma hii. Tunaruka tueleweki gamba.
Albamu mpya hiyo.
Hatari.
Bwana.
Kwa sababu ninachokubali mimi King Faida, yani King Faida kama Malemngwea vile. Yani kwenye freestyle hiyo Mwanza vilikuwa vinatoka vyuma tu.
Anaweza kagongea hapo hapo.
Kinatoka hiki tunamuimba huyu, tunatoka huyu, yani wale wote walotuuzi walikoma Mwanza.
Bwana,
Ilikuwa balaa gamba.
kumbuka kwamba tulichokuwa tukizungumza hapa mimi na Miraji kwenye touchline ni mechi ya kesho Young Africans dhidi ya Al Hilal Omdurman, lakini Simba dhidi ya Bravo itakuwa ni kesho kutwa. Nikumbusha kwamba michuano ya kesho itakuwa ni CAF Champions League, lakini Simba kesho kutwa atakuwa akicheza CAF Confederation. Na hao ndio wawakilishi wetu pekee kwenye michuano ya kimataifa msimu huu mpaka hivi sasa. Nikukumbushe tu usisahau kukata tiketi tukakutane Benjamin Mkapa kesho, halafu kesho kutwa kuna maafa. Bwana, shukrani sana kwa kutufuatilia. Kikubwa ni kwamba msiache kukata tiketi. Wasemaji wenu wanafanya kazi kubwa sana kuhamasisha kwenda uwanjani, basi na nyinyi mfanye kile ambacho kinatakiwa kufanya ili mradi kuwapa moyo wale wasemaji wenu. Shukrani sana kwa kutufuatilia. Kesho tutakutana maeneo mengine kama tulivyozoea kukutana. Shukrani sana. Miraji, unamalizia.
Kikubwa mimi nawatakia kila la heri tu familia, wazidi kutusapoti. Mwenyezi Mungu awajalie afya njema na umri mrefu tu.
Shukrani sana.